Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson amehimiza taasisi za elimu ya juu nchini zijikite katika kuzalisha wataalamu mahiri watakaoliwezesha taifa kuwapata watafiti ambao watasaidia kutimiza dhima ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5. Dkt. Tulia ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akitunuku vyeti wahitimu 2481 katika mahafali ya 23 ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Naibu Spika amesema pamoja na vyuo vikuu kuandaa wataalamu, serikali bado inategemea katika suala la kufanya tafiti zinazoweza kuleta mchango chanya katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa kupitia viashiria vya kisekta katika maendeleo ya rasilimali watu, mazingira wezeshi ya biashara, masoko, uratibu pamoja na mapinduzi ya kidijitali.
Tunahitaji wasomi waliobobea kwenye eneo la utafiti ili shughuli zetu za kimaendeleo zote ziwe zinataarifiwa na utafiti, kwa sababu bila utafiti hatutaweza kuongozwa vizuri. Hata sisi kama bunge tunawategemea watafiti. Mkisha tafiti mambo, basi sisi tunaweza kuishauri serikali vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka anasema chuo kimejipanga kuhakikisha kuwa kinatoa wataalamu watakaokidhi vigezo na matakwa ya soko la ajira kitaifa na kimataifa.
Moja kati ya kazi ya taasisi za elimu ni kubuni na mikakati mbalimbali ya kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili taifa. Kama chuo, katika kusaidiana na serikali kukabiliana na changamoto ya ajira, tumejipanga kuhakikisha kuwa tunaandaa mitaala inayoendana na soko la ajira kama nilivyosema. Kama kwa sasa hivi tuko katika maeneo mbalimbali. Tulianza kama chuo cha uhasibu, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tuko kwenye tehama, fedha, uchumi, kodi, utawala, bima, ukutubi, utalii, ugavi na manunuzi. Vile vile mitaala yetu inawaandaa wanafunzi kuweza kujiajiri wao wenyewe mwisho wa siku, kwa sababu nadhani sasa hivi tunaona jinsi ambavyo soko la ajira limekuwa gumu. Kupitia katika mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeandaa kiatamizi, yani incubator, ambapo wa vijana wakiwa wanaendelea na masomo yao ya kawaida tunawafundisha ujasiriamali na jinsi ya kubadilisha mawazo yao mbalimbali kwenda wao kujiajiri na kuajiri wenzao.
Tuko na elimu ambayo tuna uhakika na ujasiri na kuamini ya kwamba tunaweza kujitegemea, iwe ni kwenye eneo la ajira tulizoajiliwa ama kwenye ajira ambazo tumejiajiri binafsi. We have a complete independence.
Sambamba na hilo, Profesa Sedoyeka ameongeza kwamba kando na kuzalisha wataalamu mahiri, IAA pia katika kusaidia serikali kukabiliana na changamoto za ajira imejipanga kuandaa mitaala inayoendana na soko la ajira katika maeneo ya uhasibu, tehama, utafiti, fedha, uchumi, kodi, bima, ukutubi, ugavi pamoja na ununuzi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.